Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Leo ningependa kusoma Zaburi ya 62 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, nafsi yangu yamngojea Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Kwa hii dunia wakati mwingi, hii Zaburi iliandikwa na Daudi. Kwa hii dunia sisi tunangojeanga mambo mengi. Tunangojea wakati tutapata amani, tunangojea wakati tutapata ushindi, hata tunangojea wakati matatizo yote yatapunguka. Ukingojea mwanadamu utaaibishwa. Ukingojea marafiki wanaweza kukuchekelea, hata ukingojea jamii wanaweza kukusahau. Biblia inasema wacha nafsi yetu imngojee Bwana peke yake. Kwa nini kumngojea Bwana kuna baraka? Jambo la kwanza kwake tunapata msamaha wa dhambi. Kitu cha pili, nikingojea Bwana ananifungulia njia hata pahali ambapo hakuna njia. Analeta uponyaji hata pahali ambapo watu wamevunjika moyo. Ukingojea Bwana atafungua njia ya kila jambo. Ukingojea Bwana atakutana na mahitaji yako, kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme na unangojea mfalme ambaye hawezi kudanganya, mfalme ambaye ni mwaminifu. We una baraka. Biblia inasema heri mtu yule amngojeaye Bwana. Isaya 30:18. Ukimngojea Bwana kuna amani, kuna ushindi, kuna baraka. Na vile tunamngojea Bwana, hata wakati tutarudi tena hapa, baraka nyingi zitakuwa zimekuja. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, baraka nyingi, baraka twahitaji,
tumepokea kiasi, bali twataka nyingi.
Baraka nyingi. Tukirudi tena, baraka nyingi itakuwa imekuja. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kumbuka mama mtumishi wako.